أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kuteremshia na kutuletea neema zake nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu, zikiwemo neema ya uhai, nguvu, uzima, wakati tukaweza kuhudhuria hapa katika muda huu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshie kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tulianza tafsiri ya Suratu An-Nazi'at na tukazisoma aya 5 za mwanzo ambazo zimebeba viapo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haraka haraka tulisema kwamba sura hii imeteremshwa Makka na ina aya 46. Sura imekuja na maudhui 4 kubwa ambazo ndani yake umetokezea matawi ya maudhui nyingine ndogo ndogo. Maudhui ya kwanza kabisa katika hii sura, baada ya kufunguliwa na kiapo au viapo, maudhui ya kwanza imetutangazia kufufuliwa au kusimama kwa kiyama, jambo ambalo au yote mawili, kufufuliwa na kiyama, ni mambo ambayo yana upinzani kwa wanadamu ambao hawaamini. Baada ya kumaliza maudhui hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutajia mfano wa kisa cha Musa na Firaun au Firaun na Musa, kwa lengo la sisi waja kuchukua ibra na mazingatio katika kisa hicho, kwa sababu kisa hichi kinabeba ujumbe wa mtu ambaye naye alisimama kwa ukaidi wake kuyapinga yote, lakini Allah akatubainishia mwisho wake ulikuwa namna gani. Baada ya kutaja kisa hicho, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa challenge sisi wanadamu. Alafu baada ya kufanya challenge hiyo tujitathmini. Challenge ya kuangalia au ya kuulizwa swali kwamba baina yetu sisi viumbe wanadamu na viumbe vingine alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatolea mfano wa samaa, mbingu. Kiumbe kipi ni ambacho kina ugumu zaidi kuumbwa? Kiumbe kipi ni kikubwa? Kiumbe kipi ambacho kina hadhi? Atakapoangalia mwanadamu atajitathmini, ataona thamani yake na hadhi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatia mhuri kwa kuyakinisha kwamba kufufuliwa kutakuwepo, na si tu kufufuliwa kutakuwepo, akatubainishia njia mbili au makundi mawili ya watakaokuwa siku hiyo. Wapo ambao walihofu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakampa haki yake ya kuabudiwa, hawa watakuwa mafikio mazuri. Na wapo ambao katika huu ulimwengu walisimama na ukaidi wao mpaka wakafika kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa hawajamwamini, hawa nao pia watapewa mafikio yao au malipo yao. Hizo ni maudhui 4 kubwa ambazo zipo katika Suratu An-Nazi'at. Tukasema kwamba ukiziangalia unahisi kwamba kuna mfanano baina maudhui hizi na maudhui za Suratu Abasa, ambazo nazo pia imezungumzia kufufuliwa, pia mwanadamu alipewa challenge ya kuangalia angalie chakula chake na vingine, lakini lengo na lugha zilizotumika ni tofauti.
Katika Surat Abasa kulikuwa kuna lengo la targhib. Targhib yani kuwafanya watu waingiwe na hamu ya kulifanya lile jambo. Kwa hiyo akapewa mfano zaidi ya mmoja. Huku katika Suratu An-Nazi'at, baada ya kuwepo an-niddiya, ule ukaidi, ikabidi itumike lahja nzito, lugha nzito, na lengo lake ni tarhib, kuhofisha, si kuraghibishwa tena. Karaghibishwa kakataa, sasa inatumika nguvu katika kumhofisha. Challenge aliyopewa kule mwanadamu, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, challenge ile alipewa kwa kufanywa wepesi afike katika lengo la kuokoka na aingie katika kujua ukweli. Kwa hiyo akapewa challenge kwa lugha nyepesi. Lakini huku challenge aliyopewa, a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, ni lugha challenge aliyopewa kwa lugha nzito ambayo kwa uhakika jawabu lake analo, kwamba akijilinganisha yeye mwanadamu maumbile yake na maumbile ya mbingu ni mbali mbali kabisa. Bila shaka maumbile ya mbingu ndio maumbile ambayo yana fani nyingi katika kuumbwa kwake. Na kule tulivyotajua makundi mawili, wujuhun yawmaidhin musfira na wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, zilitajwa kwa lugha nyepesi. Ama huku makundi mawili atakayoyataja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatumia lahja nzito. Tukasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameanza sura hii kwa viapo vitano, viapo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala katumia asma mubhama, majina ambayo hayana maana moja pekee, bali ni majina ambayo yalikuwa hayana maana maalum, hajakusudiwa kitu maalum, mubham, kitu ambacho kinatoa nafasi ya kuingia vitu vingi ambavyo mwanadamu anaweza akavifikiria kwamba hapa inakusudiwa hichi au inakusudiwa hichi, inakusudiwa hichi. Tukatoa na mifano jana. Kwa hiyo akaanza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapia wanaziati gharqa. Tukasema neno nazi' ni mtu ambaye anachukua kitu kwa kukwapua, kwa kutumia nguvu. Naziat ni majmua, kundi. Kwa hiyo wafasiri wakasema kwamba hapa naziat wanaokusudiwa ni malaika wanaotoa roho za waja waovu, kwa sababu kuna nazi', kutumia nguvu, kuchukua kwa kutumia nguvu. Tukasema pia limekuja neno gharqa badala ya naz'an, sababu an-nazi'ati ilikuwa an-nazi'ati naz'an, amechukua kwa kupoka, kwa nguvu. Tukasema faida ya neno gharqa ni kuonyesha kwamba uchukuaji huo, kile kilichochukuliwa hakikuachwa hata athari yake. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kung'oa, ameng'oa. Nazi. Mti unauweza ukaukata, kakata kigogo kabaki kigogo kingine, ukasema shakata mti, lakini utakapong'oa mpaka mizizi yake, maana mti ule kuota tena si rahisi. Kwa hiyo an-nazi'ati gharqa, neno gharq ni kwenda deep, ndani, kwa kuchukua kwa kung'oa, kwa kutumia nguvu. Ukasema hawa wanakusudiwa malaika wanaotoa roho za waovu. Wanashitati nashta, nasht ni kuchukua kitu kwa upole, taratibu, ima kuchukua kwa haraka, yani kwa mkono au kwa kitu, au kuchukua kwa mawazo. Mtu nataka aje sehemu yako au upande wako, taratibu, kwa mawazo, kwa fikra, mpaka anabadilika. Wanashitati nashta, fasiri wakasema hapa walioapiwa ni malaika wanaotoa roho za waja wema, wanaozichukua kwa upole. Wasabihati sabha, tukasema kwamba hawa ni malaika wameapiwa, ambao neno sabih limeeleza kwamba hawa watu wana kazi nyingi, majukumu mengi, na wanayafanya kwa ufanisi na weledi na ujuzi na utimamu na ukamilifu wa hali ya juu. Tukatoa mfano kwa Kiswahili, akiwepo mtu ambaye kabobea katika fani maalum, halafu akaelezea katika fani ile kwa undani kabisa. Tunasema sisi wasikilizaji kwamba leo fulani kaogelea. Kisema kaogelea si kwa maana kaingia baharini au kwenye maji, Yani kwenye ile fani yake na maelezo yake kagusa kila nyanja, tena kwa uweledi na ujuzi na upana na kila kitu. Kwa malaika walioapiwa, neno sabih inaonyesha kwamba kawaapia malaika wenye kutekeleza majukumu mengi kwa weledi na ufanisi wa hali ya juu. Kisha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Tukasema kuna tofauti baina ya wawu alqasam na fa. Fa kiapo cha 4 na cha 5 kinafungamana na as-sabihat, yani wale wale wenye majukumu mengi. Kwenye majukumu hayo fasabiqati sabqa ni malaika wenye sifa za kufanya kwa kushindana, kwa ushindani, kwamba kila mmoja anataka awe yeye ndio wa kwanza kulifanya. Sabiq, yani wanatekeleza majukumu kwa raghba zao, na wanatekeleza majukumu, wana utayari wa kuyafanya kwa haraka na wanayafanya bila kuchoka. Fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Mudabbirati amra tukasema ni watu ambao wenye kupanga mipango kwa ufanisi na wakayapanga mambo yakatimia kama yalivyotakiwa. Tukasema jana kwamba haikusudii kwamba malaika ndio wanaendesha ulimwengu wote kwa amri zao, la, amri zote zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulitoa mfano wa mtu mwenye shughuli yake kisha akamkabidhi mtu mwingine shughuli kuisimamia. Akaalika akasema nataka harusi iwe siku fulani, sehemu fulani, pahala fulani, wahudhurie watu na fulani, kitafanyika 1 2 3. Ukifika wakati ule na siku ile, humtafuta mtu akamkabidhi kwamba mimi nakuachia shughuli yangu, yeye mwenyewe atajua anapanga vipi, anatoa vipi na vingine. Huyu msimamizi ndio mudabbir, lakini baada ya kwamba kuwepo mwenye ile shughuli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye huu ulimwengu na viumbe vyote, lakini malaika wao ni mudabbirini, ni viumbe ambavyo vimepewa majukumu ya kusimamia na kuendesha na kupeleka kila kile ambacho wameamrishwa na kupangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falmudabbirati amra. Mtu jana akauliza akasema, ikiwa hivi viapo wameapiwa malaika na vinaonyesha kwamba malaika wamepewa majukumu mengi na inaonyesha kwamba wao wako wengi. Sasa wakati mwingine tunaambiwa kwamba malaika anayetoa roho ni Israeli, malaika anayefanya hivi ni Israfil, malaika anayefanya kazi hii ni Mikail, na huku anatajwa kwa jamu, wingi. Inakuwaje? Limefahamika hilo swali. Watu wenye elimu zao, na hasa katika ulimwengu wa malaika, kwanza tujue ni alamul ghaib, ni ulimwengu wa ghaib. Ulimwengu wa ghaib mara nyingi unategemea kuambiwa, kuletewa habari na hao wanaojua ghaib, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kumshushia mtume wake au tunapoletewa katika kitabu chetu. Sawa. Lakini kitabu hichi hichi cha Qur'an, moja katika sehemu ambazo wametajwa malaika na kazi zao ni ile aya ambayo tumeitwa sisi waumini tujiepushe na moto, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun. Ghilad ni wingi, shidad ni wingi, sio mmoja, sio ghalidhun shadid, ghiladun shidadun. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Na aya nyingine tukaelezewa kwamba watu wa motoni watakapoingizwa wakachoka na ile adhabu, wanadau ya Malik, watamwita kumwita Malik. Malik kwa mujibu wa maelezo tulioelezwa, yeye atakuwa ni khazin wa Jahannam, msimamizi mkuu wa moto motoni. Sasa je, Malik yeye ndo atagawanyika kuwa yeye ndo Wote anawasimamia, yuko yeye peke yake au ana malaika wengine wanaofanya? Wenye elimu zao wanasema ukitaka kuona hivi, kufahamu hivyo, sawa sawa na nidhamu zetu katika huu ulimwengu tulivyoziweka. Kwa mfano, tunaye waziri wa ulinzi. Waziri wa ulinzi pengine chini yake kuna jeshi. Jeshi hilo kuna mkuu wa jeshi. Halafu mkuu wa jeshi ana sijui wasaidizi wake, mkuu wa kambi, sijui mkuu wa section ya mizinga, sijui mkuu wa mtiririko maalum. Lakini wote wako katika mwamvuli mmoja wa ulinzi. Ndivyo. Kwa hivyo hivyo inawezekana ikawa wanaotekeleza majukumu ni wengi, lakini hawa wakawa na usimamizi wa malaika wenzao wale wale, kwamba huyu ndio mudabbir ambaye anasimamia wengine. Namna gani na vipi, hiyo inabaki kuwa katika alam al-ghaib. Je, wanayo mikutano labda wanaitana, au wanapigiana kelele katika kuamrishana, au wanapeana barua? Wallahu a'lam. Lakini kazi zinatendwa kwa kuwakilishwa. Mudabbir aliyepanga mwenyewe ni Allah, wao ni mudabbirin. Kwa hiyo inawezekana ikawa kila sehemu yupo mkuu na nao wengine ambao wanatenda jukumu lile, lakini itabaki kwenye haya mwisho kwamba huu ni alamul ghaib, ni ulimwengu wa ghaibu ambao sisi hatuwezi kuufikia kwa maarifa yetu na macho yetu, isipokuwa baada ya kuelezewa na kwa mujibu wa maelezo yaliyokuja kwamba wapo wengi wanaotekeleza na yupo mmoja ambaye yeye ni masuul wa hilo jambo. Kwa hiyo inawezekana kwenye riziki nayo ikawa hivyo hivyo, kwenye kutoa roho ikawa hivyo hivyo, kwenye malaika pepo ikawa hivyo hivyo, kwenye kuonyesha mvua ikawa hivyo hivyo, na section zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia ikawa mtindo ni huo huo. Ambayo mfahamika mpaka. Baada ya kumaliza hivi viapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala falmudabbirati amra, tukasema viapo ambavyo vimekuja kwa lugha kali kwanza. Pili, linamfanya mwanadamu baada ya kuvisikia viapo hivi na kujua kwamba anayezungumziwa hapa ni malaika, aweke mukarana. Mukarana ni kujilinganisha. Ikiwa kwamba Allah kawasifu wa viumbe ni watu waliopewa majukumu mengi, utendaji wa majukumu yao kwamba wao wanakimbilia kulifanya, kila mmoja anakimbilia kufanya juu ya wingi wa majukumu, na utendaji wao wanatenda majukumu kiufanisi, mudabbir. Sisi viumbe tumepewa jukumu moja, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jukumu hilo moja, mambo yako yote utakayofanya kwenye ulimwengu ufanye chini ya mwamvuli wa jukumu hilo. Safiri, kula, kunywa, vaa, oa, utakapofanya, lakini chini ya mwamvuli wa al-ibada. Mwanadamu huyu Allah mwenyewe kampa sifa, katusifia kiumbe mwanadamu, mambo ya Mola wake kuyatekeleza ni mzito, mvivu. Sasa atakaposikia viapo hivi aweke mukarana, ajipime, halafu sasa airudi nafsi yake, ajue kwamba kumbe kuna viumbe vimepewa kazi nyingi, majukumu mengi, na wanayatenda kwa kukimbilia na wanayatenda kwa ufanisi. Vipi kiumbe mimi niliyepewa jukumu moja kwa raha zangu natenda kwa kusuasua au nakataa kuyatenda? Kwa viapo vimeishi hapo, falmudabbirati amra. Siku zote ikija kiapo, linalosubiriwa ni jawabu la kiapo, jawabu alqasam. Watin wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin, jawabu laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Viapo vingi lazima ile jawabu lake. Unaapa kisha inakuja jawabu ambayo ni kitu ambacho kinaapiwa kwa ajili yake. Hapa baada ya kumaliza viapo halikuja jawabu la moja kwa moja la wazi, halikuja jawabu la wazi kwamba sisi tunachokiapia ni hichi. Kutokuja jawabu la wazi kuna sababu zake.
na kuna malengo yake. Yani ingelikuwa hapa baada ya kumaliza falmudabbirati amra, lazima kije kitu ambacho kitakuwa ndiyo maudhui inayoapiwa. Kwa mfano, la tub'athunna, mtafufuliwa, si ndio jambo ambalo lilikuwa linapingwa? Au mtakufa, au mtalipwa, au mtaadhibiwa, vyovyote jawabu la viapo. Hapa kwenye hii sura halikuja jawabu sarih la moja kwa moja, na linapoondolewa jawabu la kiapo linaondolewa kwa moja ya sababu mbili. Jawabu la kiapo katika lugha ya Kiarabu linaondolewa kwa moja ya sababu mbili. Sababu ya kwanza, ima jawabu hilo liwe linajulikana tayari, kwa hiyo haina haja ya kutajwa. Kwa mfano, labda kimezungumzwa kitu halafu kawa kuna ubishani au vipi, kaja kiapo. Kwa mfano mazungumzo yetu ya kawaida, limetokea hili, halijatokea, limetokea, wallahi kapa. Lakini baada ya wallahi ilikuwa lije jawabu. Kwa mfano, wallahi limetokea, wallahi litakuja, kwa mfano. Lakini sema wallahi imetoshelezeka. Jawabu la kiapo umejulikana kwamba anazungumzia jambo limetokea au halikutokea. Sawa. Pili, inaondoshwa jawabu ya kiapo ikiwa mbele maneno yanayofuata ipo ishara ya kuonyesha makusudio ya kiapo, jawabu lake linaondoshwa. Sasa mpumua kidogo. Linaondoshwa. Sehemu ya pili, inaondoshwa jawabu la kiapo ikiwa maneno yanayofuata kiapo lipo ishara au neno linaloashiria kwamba hapa jambo linaloapiwa ni jambo fulani, hahitaji moja kwa moja direct. Sijui mfahamu? Kwa mfano kwa Kiswahili, ikiwa lipo jambo linazungumzwa halafu mtu akaapa akasema wallahi nikenda sehemu fulani nikirudi nikifanya hivi, maelezo yanakuja mengi, mfano nitamuonyesha. Sawa, sijui nitumie mfano. Mtu kasema ipo simu inaruka. Hii ndo kadhia tunayojadili kwamba simu inaruka. Kati yetu wapo wanaokataa na wanaokubali. Inaruka hairuki, inaruka hairuki. Aliyeleta hoja kwamba simu inaruka akasema wallahi nikienda zangu labda Dubai nikanunua nikarudi nitamuonyesha. Sawa. Yeye kuapia kwake kaapia kwamba inaruka, si ndio hivyo? Maana alikuwa sema wallahi inaruka, lakini kasema wallahi nikienda sehemu fulani nikarudi nikanunua nitamuonyesha au nitakuonyesha. Hii nitakuonyesha sio jawabu la kiapo. Alichokiapia hasa kwamba simu inaruka, lakini jawabu la kiapo limeondoshwa kwa sababu lipo neno limeonyesha kwamba kilichoapiwa ni kuruka kwa simu. Sawa, utamuonyesha nini? Utamuonyesha kama simu inaruka. Sawa. Kwa hiyo kiapo kina jawabu lake linaondoshwa kwa moja ya sababu mbili. Ikiwa sababu hiyo inajulikana moja kwa moja inaondoshwa, ikiwa jawabu linajulikana, au ikiwa lipo neno linaloashiria kwamba kinachoapiwa ni kitu fulani. Sawa mpaka hapo. Sasa hapa baada ya viapo moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yauma tarjufu ar-rajifa. Yauma tarjufu ar-rajifa. Kitafsiri neno kwa neno, siku itapotetemeka tetemeko.
Tafsiri neno kwa neno, siku au wakati utakaotetemeka tetemeko. Bado hili halijawa jawabu la moja kwa moja. Sawa sana yule alisema wallahi nikisafiri kwenda sehemu fulani nitamnunulia, nitamletea, nitamuonyesha. Simefahamika? Yauma tarjufu rajifa, kaapa viapo, lakini baada ya viapo imekuja wakati utakapotetemeka tetemeko. Hili si jawabu la moja kwa moja la viapo. Hakuwapa Allah kwa kusema habari hii kwamba wakati utakapotetemeka tetemeko. Kwa hiyo mpaka hapa hili halikuwa jawabu la viapo. Sawa. Yauma tarjufu arrajifa, hiyo tafsiri neno kwa neno, wakati au siku utakapotetemeka mtetemeko. Kwenye kuifasiri hii aya, wafasiri wametaja kauli mbalimbali. Nini makusudio ya tarjifu rajifa? Nini makusudio yake? Kwanza neno yaum ni siku au wakati, na ndilo lilotangulizwa. Tarjufu rajifa, tetemeka tetemeka. Rajfun ni al-ittirab wal-ihtizaz. Ittirab ni vitu kuchanganyika na kutetemeka. Rajf. Rajfun hiyo hiyo ina maana ya kama mtu aliyepigwa. Rajif ni kama mtu aliyepigwa na baridi akawa anatetemeka, au yule mtu aliyefikwa na hofu kubwa akawa anatetemeka, au yule mtu mwenye wasiwasi wa jambo lomfike akawa anatetemeka. Rajif. Sawa. Ukisema huyu ni rajif, maana yake ni mtu mwenye hofu, anatetemeka, ana ittirab, hayuko sawa, maana yake rajif. Yarjif maana yake anatetemeka, hayuko sawa, mwenye hofu. Sasa hapa akasema Allah, yauma tarjufu arrajifa, siku au wakati utakapotetemeka mtetemeko au mtetemekaji. Kwa sababu rajif ni ism maf'ul, ism fa'il, ni jina la mtenda. Sawa. Kwa hiyo tarjufu rajifa ina maana gani? Kauli ya kwanza fasiri wamesema arrajifa ni ardhi, ardhi tuliyokuwa nayo. Yauma tarjufu rajifa, siku au wakati itakapotetemeka ardhi. Ambayo tayari katika sura nyingine tushaambiwa kama ardhi itatetemeka, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, au yawma tarjufu al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba ardhi itatetemeka. Kwa hiyo arrajifa, wakasema wafasiri hapa anayekusudiwa ni ardhi, siku itakayotetemeka ardhi. Sawa, hiyo kauli ya kwanza. Kauli ya pili wakasema arrajifa ni as-sayha wazalzala, ni ukelele na mtetemeko. Arrajifa ni as-sayha wazalzala, ni ukelele na mtetemeko. Kwa hiyo ule wenye ambao utakaofanya ardhi itetemeke. Ardhi itatetemeka baada ya kutetemeshwa. Hicho kinachotetemesha ardhi ndio arrajifa. Sawa. Kauli ya tatu wakasema arrajifa hii hapa itakuwa inakusudiwa as-sayha al-ula, an-nafkhatu al-ula, yani kupulizwa wa kwanza ule wa baragumu, ule ndio utakuwa arrajifa. Kauli ya tatu. Kauli ya nne wanasema arrajifa ni kila yule ambaye atakuwa amefikwa na hofu siku hiyo ya Kiyama. Atakapofika hiyo siku, kuna watu watakuwa na hofu na kuna watu wataambiwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Kila ambaye atakuwa amefikwa na hofu, huyu atakuwa ni rajif. Kwa nini imekuja kwa rajifa muannath kwa sifa ya kike? Kwa sababu anasema wafasiri imeambatanishwa na an-nafs. Nafsi maana yake imepewa sifa ya kike. Kwa kila nafsi iliyokuwa ovu, rajifa, itakuwa na hali ya hofu na kutetemeka. Sawa? Hizo ni kauli ngapi? Nne. Kauli ya kwanza anasema rajifa ni ardhi, kwa sababu ardhi itatetemeka. Kauli ya pili wakasema rajifa ni ule mtetemeko na ule ukelele ambao unatetemesha ardhi. Kauli ya tatu wakasema rajifa ni lile baragumu la kwanza. Na kauli ya nne wakasema rajifa ni kila nafsi ovu ambayo wakati huo ukifika itakuwa imezungukwa na hofu na huzuni. Hofu yake na huzuni yake itakuwa inamfanya muitetemeka. Sawa. Moja au yote yoyote itakayokuwa kati ya hizo nne, kama ni ardhi, kama ni ukelele, kama ni baragumu au nafsi, ni vitu ambavyo ndani yake vimebeba hofu na vitu ambavyo havina ishara nzuri, ni vitu ambavyo vinamfanya mwanadamu aingiwe na hisia ya kuogopa, ni vitu ambavyo vinaondosha utulivu. Sawa. Ukiondoka utulivu, ikatawala hofu, ikatawala kuogopa, hapo kitu raha na starehe zinaondoka. Sawa. Na neno rajfun katika lugha ya Kiarabu tofauti na ihtizaz. Ihtizaz nayo ni kutikisika, kutetemeka, lakini rajf ni sawa na mtu kwa mfano ile aliyepigwa na baridi kali au homa kali, ikawa mpaka meno yake yanatetemeka, yanagusana, yani kiwiliwili chake chote kinatetemeka. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katumia yauma tarjufu arrajifa, siku itakayotetemeka kama ni nafsi ovu, labda kwa maana ya mwisho, nafsi ovu itatetemeka kwa hofu, au siku itakayotetemeka ardhi, kitetemeka maana yake hamna tena maisha. Siku itakayopulizwa baragumu kwa mara ya kwanza, siku itakayotokea mtetemeko. Yote hayo yanaondoa raha na starehe ya kuishi katika ulimwengu, raha ambazo na starehe ambazo zimemfanya mwanadamu mpaka akatae kwamba hichi kitu kina mwisho, au mwisho wake upo, lakini ndio tutakuwa tumemaliza, hamna tena kufufuka. Sasa Allah akasema yauma tarjufu rajifa, siku au wakati utakapotetemeka ardhi, au siku wakati utakapopigwa baragumu, au siku wakati utakapotetemeka kila nafsi ovu, tarjufu rajifa. Hapo habari haijakamilika. Siku itakayotetemeka ardhi, itakayotetemeka nafsi, nini kinachofuata? Na mpaka sasa jawabu la kiapo halijatolewa. Hii wanasema wafasiri inamfanya mwanadamu huyu azidi kuishi katika mtandao wa hofu, kwa sababu bado maneno yote yaliyoelezewa mpaka sasa hakuelezewa mwisho wake ni kitu gani. Ni maneno ambayo yanamweka katika hali ya wasiwasi. Viapo vitano vimekuja kwa lugha kali, jawabu halijatolewa. Kabla ya kutolewa jawabu, imekuja habari kwamba nusu siku itakayotetemeshwa ardhi, au siku itakayotetemeka nafsi, au siku itakayokuja baragumu, au siku itakayokuja mtetemeko. Mpaka hapo daraja ya hofu kwa mwanadamu inapanda. Nisema kwamba sura imekuja kwa njia ya takhwif, sio targhib, tarhib, kwa sababu tayari kule kaambiwa kwa upole kakataa.
Sasa inabidi zitumike kauli kali kali, yauma tarjufu rajifa, siku au wakati itakapotetemeshwa, manake nidhamu yote itaanza kuharibika, ulimwengu utakuwa sio tena sehemu salama ya kuishi. Haya, ukija hiyo rajifa, ukija mtetemeko, nini kinachotokea? Tatba'uha radifa, ni kuzidi kuhofisha. Tatba'uha arradifa, tafsiri ya neno kwa neno, inafuatwa na kinachofuata. Tatba'uha, unafuatiwa mtetemeko huo na kinachofuata, arradifa. Zimefahamika tafsiri ya neno kwa neno? Siku itakapotetemeka ardhi au itakapotetemeka nafsi au itakapopuliza baragumu, tatba'uha arradifa, mtetemeko huo unafuatiwa na kinachofuata. Kipi kinachofuata? Kijataja. Tunakwenda pamoja sasa? Radifa ni kitu chochote kinachofuatia. Kwa mfano, ukisema fulani katoka mlangoni alafu akafuatia mwingine, huyo anayefuatia huyo anaitwa radif au radif, anayefuata. Kama umefuatana na mtu labda umempakia kwenye gari, wewe dereva, huyo anayekaa hapa huyo ni radif. Chochote kinachofuata kinaitwa radif. Sasa hapa Allah akasema tatba'uha radifa. Kwanza anatokezea mtetemeko au baragumu au ardhi inatetemeshwa au nafsi zitakuwa na hofu mpaka zinatetemeka. Haitoshi hapo, tatba'uha radifa, mtetemeko huo unafuatiwa na kinachofuata. Kitu kipi kinachofuata? Hakijatajwa. Sawa? Kutotajwa hicho kitu kinazidi kumpa huyu mtu hofu, kwa sababu kila ukienda mbele ndio tahdid inazidi. Umeapiwa mara tano, halafu umeambiwa kwamba kutatetemeshwa, halafu mtetemeko huu utafuatiwa na kinachofuata. Nini kinachofuata? Hakijasemwa. Hapo atabaki kujiuliza nini kinachofuata. Mtetemeko tayari, nini kinachofuata? Hajakitaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa maksudi, na mpaka sasa jawabu la kiapo halipo, kwamba tutakufufueni au tutakuadhibuni au halipo. Kwa hiyo bado anaishi katika hofu. Tatba'uha arradifa, na radif ni kitu ambacho kinafuatia papo kwa papo. Radif ni kitu ambacho kinafuatia hapo kwa papo. Sasa kitu kikafuatia, lakini baada ya muda kitu kinafanyika, alafu kinafuatia jingine baada ya muda. Lakini radif ni yule mtu ambaye kitu kinachofuatia papo kwa papo. Unasema Bennett, kinakwenda na kwenda. Waliosema kwamba rajifa ni baragumu, wakasema radifa ni baragumu la pili kinachofuatia. Waliosema kwamba rajifa ni zilzala, mtetemeko, wakasema radifa ni kupasuka kwa mbingu. Kwanza itapasuka ardhi, kisha itafuatia kupasuka kwa mbingu. Waliosema aradifa ni hofu ya mwanadamu kwa nafsi au nafsi ya mtu muovu, wanasema kinachofuatia ni kuingia nafsi hiyo katika ghaibuba. Ghaibuba ni mtu kutojifahamu hivi, kupoteza fahamu, kawa kama mlevi. Kama unamuona kama mlevi lakini si mlevi, walakina adhab Allahi shadid. Tatba'uha arradifa. Waliosema kwamba nini rajifa ni saiha, ukelele na zilzala, basi kinachofuatia radifa ni vitu kutolewa katika ardhi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Lakini zote hizi zinabaki kuwa ni jitihada za watu waliosoma wafasiri, lakini uhalisia hasa arradifa ni kitu gani? Allah subhanahu wa ta'ala hakukitaja kwa upana, wala hakukitaja hata kwa ishara kwamba labda ukija ukelele, ukija rajifa tatbauha labda kufufuliwa au tatbauha alqiyam. Kinafuatiwa utetemeko huo na kinachofuata. Kinachofuata kitajulikana wakati gani? Huo utakapofika. Kwa hiyo limefungwa ile jambo kwa lengo la kumfanya huyu mwanadamu huyu azidi kuhofu. Kama alikuwa ni jeuri, jeuri yake iweke pembeni. Kama ni kibri, kibri chake akiweke pembeni, kwa sababu kapewa kitu ambacho anakishuhudia au anakifahamu. Kama ardhi itatetemeka, anajua mtetemeko wa ardhi athari zake ni zipi. Kama ni nafsi kuwa na hofu, anajua mwanadamu ukiwa na hofu na uko katika hali gani. Lakini hicho kinachofuata hicho ndo hakijui. Sawa sawa na mtu labda mfungwa anakwenda kutolewa hukumu yake, ima afungwe miaka mingapi au anyongwe au afanywe jambo lolote. Wakati anaingia pale katika kuhukumiwa hajui nini kinamsubiri. Tatbauha arradifa, utafuatiwa mtetemeko huo na kinachofuata. Radif kitu gani? Wengine wakasema baragumu, wengine wakasema kupasuka kwa mbingu, wengine wakasema kutoka kwa vitu, wengine wakasema kwa mwanadamu kupoteza fahamu na mingine. Itakayokuwa hivyo hivyo, nabaki pale pale kwamba si jambo ambalo zuri mwanadamu anaweza akalisubiri. Yote hayo ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba hakuwa na raha, hakutokuwa na raha, wala hatakuwa na furaha, wala hatakuwa na utulivu, atakuwa anaishi katika wasiwasi na hofu kubwa. Tatbauha arradifa, tafuatiwa ukelele huo au mtetemeko huo au hofu hiyo na kinachofuata. Sawa? Kwa sababu mpaka sasa bado mwanadamu hajaambiwa nini kinachofuata, na jawabu lake la viapo hakupewa. Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha hali ya hao wanadamu, qulubun yawmaidhin wajifa, qulubun yawmaidhin wajifa. Qulub ni wingi wa neno qalb, moyo. Kwa hiyo qulub ni nyoyo. Yawmaidhin, siku hiyo au wakati huo, wajifa. Wajif ni yule mtu au ni moyo kwenda kwa mapigo sio kwa ya kawaida. Moyo ukapiga sana, ukawa unakwenda sana, mapigo sio ya kawaida, unasema alqalbu wajifun, moyo unapiga mapigo sio ya kawaida. Na wakati gani moyo unakuwa unapiga mapigo sio ya kawaida? Akiwa na hofu, wasiwasi, hana furaha, anahofia jambo, anaogopa jambo, wajifa. Na wajif tofauti na khaif. Khaif ni mtu mwenye kuogopa, lakini wajif yani mtu anaweza akawa khaif, anaogopa, lakini ukamkuta katulia. Khaif anaogopea labda jambo litakatokezea, khaif. Lakini wajif zinachanganyika hofu na yani akili na mwili na kiwiliwili. Akili yake ana hofu, anahofia jambo, anafikiria litanitokezea, Lakini mwili wake unaonyesha athari ya hofu yake, anatetemeka. Kama wagonjwa wa pressure tena atafutiwe dawa, kama sijui mgonjwa wa moyo atafutiwe kidonge, kama sijui, inaonyesha ile athari ya kile kitu kilichomhofisha, wajif. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kasema qulubun yawmaidhin wajifa, nyoyo siku hiyo au wakati huo zitakuwa hazina utulivu, zenye hofu na kutetemeka bila ya kiasi, wajifa. Suala linakuja, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno qulub, nyoyo, na asitumie neno labda watu, annas, au akatumia nafsi mfano, akatumia alqulub, nyoyo? Anasema wafasiri, kwa sababu alqalb, moyo, ni sehemu ambayo imetoa uamuzi kwa wale, kwa sababu hii hali itakuta wale waovu. Hawa waovu, uamuzi wa wao kubaki katika uovu wao umetokana na moyo unaobeba hisia. Nisema nafsi ile, nakumbuka kuna akili, kiwiliwili na hisia. Akili ndio ilitakiwa iongoze nafsi kupitia wahi, haram halal, akili ndio iamua. Lakini kuna matamanio na hisia za nafsi ndizo ambazo zimemghururu huyu mtu akaingia katika aliyoingia. Kwa hiyo chanzo cha kufika huko, moyo wake ulimpeleka huko kwa hisia zake. Sasa ule moyo ambao huko duniani alikuwa akiyafanya kwa raha zake, kwa kustarehe, kwa hiari yake, kaamua, moyo ule ndio ambao unarudiwa siku hiyo kwa kufikwa na hiyo hofu. Qulubun, nyoyo, yaumaidhin wajifa, siku hiyo zitakuwa ni zilizojaa hofu, hofu ambayo itaonyesha athari yake kwa kupiga nyoyo hizo tofauti na kawaida yake, kwa sababu ya kuogopa, ya kuhofu, kwa sababu ya kutokuwa na raha, kwa sababu ya huzuni. Nyoyo siku hiyo itakuwa zenye hofu na kukosa raha, zinaofikwa na mshtuko. Wajif, qulubun yawmaidhin wajifa. Hiyo ni hali ya tatu aliyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma tarjufu rajifa, hali ya kwanza. Tatba'uha radifa, hali ya pili. Qulubun yawmaidhin wajifa, nyoyo siku hizo zitakuwa ni zenye kujawa na hofu, na hofu hiyo ikaonekana athari yake kwenye kiwiliwili kwa kutetemeka na kuogopa, labda kuzimia na mengine. Si hapo tu, absaruha khashia, absaruha khashia, kitafsiri neno kwa neno, macho yake au uoni wake khashia, ni wenye kudhalilika. Tafsiri neno kwa neno kwa Kiswahili, absaruha khashia, uoni wake au macho yake ni wenye kudhalilika, dhalili. Kwenye kutafsiri, wafasiri wakarudi kunasibishwa absar na qulub. Absar ni macho yenye kuona, lakini macho hayo yamenasibishwa au yamemilikishwa kwa qulub, nyoyo. Na tunavyojua moyo hauna macho. Au kimaumbile moyo hauna macho, lakini wataalamu wanasema yanayopelekwa kwenye moyo yanapitia machoni. Inaona jicho linapeleka katika moyo, moyo ndio unatoa karar, maamuzi, hii nzuri, hii mbaya, hii naitaka, hii siitaki, hii nafanya, hii sifanyi. Lakini yamefika au yale mambo yamefika kupitia Macho. Inawezekana wakati mwingine kupitia masikio. Lakini kwa nini absar? Kwa sababu jicho ndio lenye kufanya kazi ya kuona. Akishakuona mtu atatathmini na kupima linafaa au halifai. Sababu mtu ukimwelezea mfano kwamba mimi nina bidhaa fulani iko hivi, rangi yake hivi na kitu nauza, jawabu utakalompa utamwambia nione kwanza, mpaka nione. Lakini ushampa, kashakusikia kwa sikio maelezo ulompa, mimi na simu iko hivi na hivi na hivi, nauza kwa bei fulani. Atakwambia sawa, lakini mpaka nione. Akisha kuiona atasema sasa nanunua au hii sinunui, kupitia absar, macho yake. Sasa macho hapa Allah subhanahu wa ta'ala kayanasibisha na nyoyo. Absaruha, ha inarudi kwenye qulub, nyoyo. Kwa tafsiri ipi? Kwa mantiki gani? Kwamba kile kinachotolewa hukumu na moyo wakati mwingi au muda mwingi au mara nyingi inakuwa kimeshapitishwa na jicho. Anaona alafu tena napeleka moyoni. Tena hapo lawama sijui zitakuwa za nani, kama ni jicho au za moyo. Sawa. Sasa Allah akasema absaruha khasha. Absar tofauti na al-uyun. Al-uyun ni macho. Macho haya macho tunakuwa nayo. Lakini absar tofauti na macho. Absar ni macho yenye kuona ule uoni wa kiakili. Absar ni macho yenye kuona uoni wa kiakili. Al-uyun ni haya macho unaona aina hii. Unaona tu hiki, unaweza kuona kitu usijue thamani yake, unaweza kuona mtu usimjue hadhi yake, unaona. Lakini absar ni macho ambayo yanaona kwa uoni wa akili. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno absar, hakutumia neno al-uyun. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu baada ya kufika huu wakati wanagundua uhalisia wa yale mambo ambayo waliokuwa wakielezwa huku ulimwenguni. Sasa wameona kwa uhakika wao na uhalisia, na akili zao zimerudi. Walipokuwa ulimwenguni wakaambiwa, bwana nyinyi mtafufuliwa. Akasema sisi bwana hatukubali kufufuliwa, haiwezekani. Itakuwaje bwana, tushakuwa mchanga alafu nafufuliwa? Nani kawahi kufufuliwa kaonekana? Hamna. Hawakuwa wakiona kwa uoni wa akili, ambao Allah akawafunulia mambo mengi kwamba huku kufufuka au kufufuliwa ni jambo linalowezekana kama tulivyoona katika sura Abasa. Lakini hawakutumia basar. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Wanayo macho lakini haoni kwa ule uoni wa kiakili, anashuhudia tu hivi mambo lakini hajui. Sasa kule kashafika, kashaona uhalisia, anapata basar, ule uoni, akili yake inakuja sasa, ala, haya ndiyo yale tuliokuwa tukiambiwa kule kwamba itakuja siku tajiona tunafufuliwa, tunatoka, tunapelekwa, ndiyo haya. Sasa ikishakufika inakuwa absaruha, uone wa zile nyoyo zile zilizokuwa huko hazioni kabisa ulimwenguni. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, zimezingwa zile nyoyo, zimegubikwa, zimefunikwa, ikawa hazioni kwa uoni wa kiakili. Wao wanaangalia kwa jicho la kawaida tu hivi, wakataka waonyeshwe nani kafufuliwa tumuone kwa jicho letu. Hawakutaka kuangalia kwa jicho la akili kwamba kufufuliwa ni kitu ambacho kinawezekana. Sasa ushafika, hofu imewatanda, imekuja rajifa tatba'uha radifa, nyoyo zao zimejaa hofu, zinatetemeka. Sasa zishagundua Uhalisia na ukweli wa yale waliokuwa wakielezewa. Hali itakuwa nayo hizi nyoyo, absaruha khashia. Na neno khashia, khushu' ni kunyenyekea, natokana na khushu' nayo ni kunyenyekea. Lakini hapa haina maana ya kunyenyekea kama wanavyonyenyekea hapa ulimwenguni. Hapa ulimwenguni tunanyenyekea kwa hiari zetu. Hivi sasa hivi tupo hai, tunapokwenda tukamnyenyekea Allah, tukamuomba, tukasali, tukarukuu, tukasujudu, tukamstakia shida zetu kwa khushu', ni kwa hiari zetu. Khashia hii na wao watanyenyekea kwa maana ya adhilla au adhul, kudhalilika. Tayari washaona uhakika, lakini kwenda hawezi, kurudi hakurudiki. Hawezi kwenda katika maandalizi yaliyoandaliwa ya moto na adhabu, kashaona sasa kwa uhalisia. Kurudi hawezi kurudi, akasema labda arudi ulimwenguni alafu aanze tena upya arekebishe, haiwezekani. Kwa hiyo atabaki kuwa ni dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama katika suratu Al-Ghashiya, hal ataka hadithu Al-Ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a. Khashi'a haina maana kwamba wana khushu' mbele ya Allah anasubiri. Khashi'a kwa maana ya dhalila, dhalilifu. Sasa na mtu aliyeinamisha macho chini kwa udhalilifu. Yaani mtu kwa mfano alikuwa analikataa jambo kafanya kosa, halafu ukamwambia umefanya kosa, akasema sijafanya, akakuwa pia viapo vyote, halafu ukaja kumthibitishia lile kosa kwa dalili ya kuona kabisa. Kwa mfano hizi kamera zipo siku hizi, umeiba, sijaiba, wallahi sijaiba bwana, huyu hapa, hali yake inakuwaje? Anakuwa tena anarudi chini mdogo, hata kuangalia tena hawezi kuangalia. Lakini mwanzo alikazia macho, sijaiba, sijaja, sijaingia, sijafanya. Baada ya kuonyeshwa karudi, kashagundua uhakika. Hivyo hivyo hawa nao wakifika pale watapata basar, uoni wao utafanya kazi kwamba lile jambo tuliloambiwa ndio hili. Sasa hapa ndio tunafufuliwa, kwa hiyo hapa tutapelekwa kuhesabiwa. Hawana tena la kufanya kwa sababu ya ukaidi wao waliokuwa wakifanya duniani, washathibitishiwa kwa kuona ayana, inabaki absaruha khashia, uoni wao wa nyoyo hizo unakuwa ni dhalili, maana yake hauna tena faida. Kwamba akasema nishajua basi kama hili jambo lipo, basi inshallah mara ya pili nitasahihisha. Hamna tena fursa hiyo. Hapo imebaki kagubikwa na majuto, kagubikwa na hofu, hajui kinachomsubiri ni kitu cha aina gani, mafikio yake yatakuwa ya namna gani, nafasi ya kurudi tena haipo, nafasi ya kuingia labda akapenya kwa watu wema akajificha haipo. Anabaki kuwa ni mtu dhalili. Absaruha khashia, macho yake au uoni wake wa hizo nyoyo, uoni wa kiakili, khashia, itakuwa tena ni kufuata tu anavyoamrishwa, simama simama, nenda nenda, afungwe atafungwa. Kwa hivyo mpaka hapo absaruha khashia, macho yao au uone wao utakuwa ni dhalili, kwa maana kwamba hautowafaa baada ya kugundua ukweli na uhalisia kwa kuushuhudia utakapofika siku hiyo. Yauma tarjufu arrajifa tatba'uha arradifa qulubun yawmaidhin wajifa absaruha khashia. Mpaka hapo baadhi ya fasiri wakasema kuanzia yauma tarjufu arrajifa mpaka absaruha khashia, sentensi hizi au aya hizi zinaashiria jawabu la viapo. Jawabu la viapo wakalikadiria wakasema jawabu lake Falmudabbirati amra latub'athunna yawma tarjufu rajifa, mtafufuliwa siku itakapotetemeka ardhi. Kwa nini wamekadiria jawabu hilo? Wanasema kwa sababu hapa Allah kataja tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubun yawmaidhin wajifa absaruha khashi'a. Moyo, zimetajwa nyoyo na uoni. Moyo na uoni ni vitu ambavyo vinahitaji mtu awe hai, awepo hai ndio moyo unafanya kazi, na ataona akiwa hai. Akifa moyo haufanyi kazi, na akifa macho hayaoni, basar. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kutajwa absaruha khashia na kutajwa qulubun yawmaidhin wajifa imetoa ishara ya kwamba hawa watu walikuwa wamekufa, lakini siku hiyo ikifika, yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa, hawa watu watakuwa washafufuliwa. Wakifufuliwa ndipo ambapo nyoyo zao zitajawa na hofu na macho yao yatakuwa dhalila. Kwa hiyo wakasema hivi ni vitu vinavyoashiria kwamba jawabu la kiapo ni kwamba mtafufuliwa, lakini halikutajwa sarihan kwa wazi wazi kwa sababu ni ishara, ni jambo limetajwa, imeonyesha ishara ya jambo hilo. Ile ni sababu ya pili. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo absaruha khashia na yawma tarjufu rajifa qulubun yawma idhin wajifa imeonyesha kwamba hili jambo jawabu la kiapo ni kwamba latub'athunna, mtafufuliwa. Kifufuliwa ndipo hapo nyoyo zao zitajawa na hofu na macho yao yatakuwa au uoni wao utakuwa sio wenye kuwafaa. Sawa. Hapo wakishafufuliwa tayari na washajawa na hofu na macho yao tena na uoni wao hauwafai, yaqulun a inna lamarduduna fil hafira, yaqulun a inna lamarduduna fil hafira, watasema eti sisi, a inna, hivi sisi, lamardudun, ni wenye kurejeshwa, fil hafira. Hafir wafasiri wametafsiri kwamba ni dunia, huu ulimwengu, lakini hafir maana yake ya kilugha ni machimbo. Unafahamu kusema machimbo, lugha ya vijana hiyo, anakwenda machimboni. Hafir, sawa, ha? Machimbo, na ukichimba unapata shimo. Ndio hayo hayo mashimo. Hufra, shimo, hufra. Hafir ni kitu ambacho kinatumika kuchimba au mchimbaji, sawa, lakini inatumika kwa maana ya ismu maf'ul wakati mwingine, machimboni, kilichochimbwa. Inna la marduduna fil hafira, hivi sisi ni wenye kurejeshwa, sema kama mashimoni kama walivyosema, au machimboni. Wafasiri wengine wakasema kilichokusudiwa ni dunia. Inna la marduduna fil hafira, dunia, hafira. Wengine wakasema la, hafira sio dunia, hafira sio dunia, kuitafsiri dunia, yani hafira kwa maana hiyo ndio tafsiri sahihi, machimboni kama ni duniani. Sijui vijana wanatumia machimboni kwa maana gani, tusaidieni kidogo. Sasa machimboni ni sehemu ya mtu anafanya maslahi yake, anapata shughuli zake na nini, machimboni. Inatumika matumizi ya majazan, majaz. Sasa wanauliza, yaqulun, wanasema a inna la marduduna fil hafira, eti sisi, hivi sisi, la marduduna fil hafira, ni wenye kurejeshwa machimboni.
Wapi huko machimboni? Duniani au akhera au wapi? Ukijaa inshallah tutakuja kueleza biidhnillah taala. Leo tusimamie hapa, inshallah ukijayo tutakuja kuendeleza inna lamarduduna fil hafira. Kwa nini wameuliza? Lengo gani la kuuliza? Kwa nini Allah akatumia neno hafira asitumie neno mfano dunia? Dunia kama makusudio ni dunia. Au kwa nini asitumie neno alhaya, uhai mara nyingine? Kwa nini limetumika neno alhafira? Hayo ni maelezo ambayo yanataka wakati kidogo na mifano mengi. Kwa leo tusimamie hapa biidhnillah taala. Inshallah wiki ijayo tutaendelea kuanzia aya hiyo mpaka atakapojalia Allah subhanahu wa ta'ala kusimama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.